Dadeki mimi nampenda Zuchu kuliko chochote. Ona Zuchu. We. Zuchu Zula. Nandy namkubali msanii. Lakini mimi Zula nampenda.
Adasko. Ukigusa biti na shtuka, naona kama napanda mizuka, na kichwani ushanigia chupa. Adasko. Ukigusa biti na shtuka, naona kama napanda mizuka, na kichwani ushanigia chupa. Oya lazima irudiwe sababu nataka tena. Iligoma noma limemkuna kwenye mtima, sitaki nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Kwanza nipepe mina jasho mwili mzima. Haya sasa kidale kiantena, uwote antena, uwote antena, uwote antena. Kwanza kidale kiantena, uwote antena, uwote antena, uwote antena. Adasko skutaji umundani.
Au kwa sababu kuna kauzibe kwa Nandy, kuna kauzibe fulani.
Dada Zula. Hakuna kauzibe chochote. Sio kama kutofauti na nani blaza nani? Hapana, yeye mi nani angekuwa anajua dada. Mimi nampenda sana. Kwanza mimi shabiki yake ni kindakindaki, ukimaanisha ni kindakindaki. Namshabikia sana Zuchu. Nampenda na ndio maana siachi kufuatilia. Kwa vile vitu vinaniingia sana kwenye akili yangu.
Ukiwa na mshangazi na maisha yako yataenda sawa kwa namna moja au nyingine.
Mimi naamini iko kitu kaka. Mshangazi.
Kwa mshangazi ukitokea unataka kukulea baridi.
Mshangazi ukitokea fresh kwa sababu ni unajua bwana maisha hapa bila kupambaniana bwana inakuwa sio kweli. Soma hasa katika maisha yetu sisi hapa.
Bwana Mungu atulia hapa wewe kila kitu.
Kama ile mchongo nini mchongo mzima asubuhi amka nini? Kaka hiyo. Hiyo.
Baridi tu kulelewa.
Wewe. Yaani sio kulelewa kifo lakini kuna maisha fulani ya kupambaniana. Unajua sasa hivi mwanamke naye asijibweteke tu kwa huko.
Sasa si mshangazi unakuja
Mimi natamani mshangazi ni upate unilee. Unipe hela. Ile ndio mambo yangu yaende kwa sababu kuna vitu vingine vinagoma. Mazingira unaweza kumpenda mtu na bado akakuzingua. Kwa bora mpate mtu mwenye hela tu. Mimi kusema na kweli natamani leo kesho nipate mtu mwenye pesa zake. Anipe mshangazi.
mshangazi shangingi
Nipe hela.
utoe mani.
Autoe maana niishi nazo.
Yenye hela kuna mwenzako yoyote.
Mwenzangu yupo. Mimi siwezi kukosa mtu ambaye mtu asiwezi kukosa.
Sasa huo mshangazi ukitokea unataka uachane
Unauweka pembeni unakula hela. Mafrus.
hela kwanza.
Hela kwanza kakaangu. Ukitokea mshangazi unaishi nao unakula hela. Hapo sasa maisha sasa yamebadilika, inawezekana ukawa na mpenzi wako na ukampanga na akaelewa. Sijui kwa upande wa watu wengine.
Kwamba bwana mimi na mshangazi.
Lakini mimi naweza nikaishi na mpenzi wangu na imani ningepata mtu mimi nikampanga na akaelewa kwa sababu na imani pia ananipenda.
Kujua Muntadee kwa undani.
Yeah.
Unaweza ukawaambia Muntadee ni nani na anajihusisha na nini?
Muntadee ni msanii ambaye wa Singeli. Yeah, Singeli Flavor. Anajihusisha na muziki wa Singeli na anafanya muziki tofauti tofauti, lakini nimeweka katika Singeli kwa sababu Singeli ni muziki ambao kwa sasa hivi unakuja kasi sana na muziki ambao ni rahisi sana kwenda kuliko muziki ambao wanaofanya wengine. Ushanisoma na ndio maana nimejikita sana kwenye muziki wa Singeli na imani makubwa mengi sana nakuja mbele. Yeah, kaka.
Kuna watu ambao washafanya singeli nyuma na kuna watu pia wamekuja kwenye singeli kwa sababu ya kuona mtu fulani kafanya singeli. Wewe ni nani ambaye alikushawishi mpaka ukaingia kwenye singeli, au ni nani ambaye ulikuwa unamwangalia sana ukasema da, huyu jamaa mimi nahitaji kufanya singeli kama anaofanya yeye au nimzidi yeye?
Kusema na kweli kwanza mimi kaka, kusema na kweli sikuwahi kufikiria kwamba nitakuwa msanii. Ushanisoma kakangu. Yaani mimi siwahi kufikiria kama nitakuwa msanii ila kutokana na maisha ambayo nimeyaishi. Maisha tu ambayo nimeyaishi, kuna mazingira fulani niliyaacha katika maisha yangu. Kwa hiyo nilivyokaa hivi, ila nilikuwa na ndugu yangu nadhani sio naweza kumpata hapa Mr. Designer. Nimeishi naye sana katika mazingira fulani. Kwa hiyo yule ni kama kanitia kama baada ya kuachia cha ngoma nilikuwa naimba tu lakini nilikuwa bado sijui. Lakini nilivyokaa na ndugu yangu nini mziki ulivyochangamka changamka mbele. Nimekuja kuachia chuma nimekuta kimeenda, basi nikajikuta nimekitika huko huko kwenye mziki mpaka leo hii.
Kwa hiyo ndo story yako fupi yani ya muziki.
Hiyo story fupi, lakini ukisema tuongeze kwa urefu hapa sasa hivi na hatumalizi kaka.
Tumalize. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kabisa kwenye muziki wako mpaka sasa hivi?
Kitu ambacho siwezi kukisahau. Kitu ambacho siwezi kukisahau. Dai bwana kaka, vipo vingi. Sio nikizungumze tu kimoja.
Sawa, unaweza ukazungumza hata viwili.
Hata viwili. Siku ambayo naitoa ngoma ambayo inaenda kwamba inaenda viral vile mimi sijatarajia kama itakuja kwenda kama vile.
Kwa manufaa ya mashabiki zako. Nyimbo gani?
Hani ile. Nilifanya remix tu nilifanya
Ile tuliona Zuchu nani WCB alipost.
walipost post kwa kuifanya ile iko kitu sitakuja kusahau katika maisha yangu kaka mpaka nakufa, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kwanza ambacho mimi nimekifanya alafu ni kikubwa kimeenda.
Imeenda.
Kwa hiyo nilikuwa najisikia kabisa mwenye amani.
Sawa. Hapa tunamweka Dulla Makabila, hapa tunamweka Meja Kunta. Nani unampa tunzo ya msanii bora wa muziki wa Singeli ndani ya mwaka 2022, 2023, 2024?
Mimi na imani hapo kila mtu anakuwa na kila hapo kila wakati uliowataja hapo kila msanii hapo anakuwa na kitu chake ambacho anafanya. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu ni msanii pia. Ila yupo ambaye namkubali, lakini nikiongea naona kama itakuwa sio vizuri kakaangu. Naona tu niache.
Na sio kwamba ni issue kubwa sana. Wewe mwenyewe unajua kila mtu ana feeling zake.
Kwa mimi hapa mziki napenda kwa Dulla na Meja. Mimi napenda kitu anachofanya Meja anko wangu.
Kwa hiyo tunzo inaangukia kwa Meja.
La imaanishi kwamba mimi Dulla kwao sasa mtazamo wao sasa ndio wameamua yale kwamba, lakini kwa mimi ulivyoniwekea hivyo, kwa mimi mapendekezo yangu yapo kwa anko Meja.
Sawa. Tunawatoa wasanii hao tuliowaweka.
Lakini yote mabrother.
Tunakutoa na wewe pia. Msanii gani ni bora ndani ya miaka hii ambayo nimekutajia wa Singeli?
Msanii bora wa Singeli ambaye umenitajia, ukinitoa mimi na Dulla na Meja, mdogo wangu anafanya vizuri, Mr.
Tunakutoa wewe hapo. Na Meja. Nani?
Designer.
Mr. Designer. Kitu gani ambacho unavutiwa sana na Mr. Designer kumweka kwamba yeye ndo akawa namba moja kwenye hii miaka?
Kwa sababu anafanya vitu vya tofauti sana, afu anaimba muziki mkubwa sana. Haimaanishi kwamba ni ndugu yangu. Sawa ni ndugu yangu, lakini naongea ule ukweli ambao upo.
Mpo sana, mpo sana.
Tupo sana, lakini ndugu yangu ambaye naongea ule ukweli ambao upo kaka. Siwezi kuficha moyoni mwangu.
Sio kwamba ni ndugu yako basi ile.
Sio kama ni ndugu yangu kwamba nimsifia, mimi naongea ni kitu ambacho kipo. Labda kuwa shabiki labda sana, lakini hapana, naongea kitu ambacho kipo.
Sawa. Tumeona kuna tunzo za mziki wa Tanzania, na msanii bora wa mwaka kachukua Dulla Makabila, pia na nyimbo bora ya mwaka kachukua Misso Misondo pamoja na Rayvanny.
Yeah.
Kwako wewe hii imekaeje kwenye wimbo bora pamoja na msanii bora? Unaizungumziaje au unaichambuaje? Kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna baadhi ya tunzo zimetolewa kimakosa. Kwako wewe ulivyoona imetokea vile ulichukuliaje? Na nataka unielezee jinsi gani ambavyo ulikuwa una maoni yako.
Mimi siwezi kusema kimakosa kwa sababu ni vitu ambavyo vinapangwa na watu ambao wanaangalia. Kwa sababu pale ni kuna kitu ambacho cha kupiga kula. Watu wanapiga kula na ndio maana watu wanakuwa wanapata nini? Wanapata tuzo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba tu wale kama wamependelewa au wamefanya nini. Ile inatokana na watu wanapopiga kula. Kwa hiyo wale wana fans wengi ambao wameona wanafanya kitu kizuri. Sio, naelewa kakaangu. Mimi naweza nikawa nafanya kitu kizuri, lakini fans wangu wakawa wachache, kuna watu ambao hawajui kitu. Kwa hiyo ina maana katika tuzo, inawezekana kwenye tuzo pale kuna mtu akawa anafanya kitu kizuri, lakini fans wake akawa wadogo kwa kuwa bado. Lakini angekuwa na fans wengi sana, basi angekuwa ni mtu mkubwa zaidi zaidi. Yaani angekuwa ni wa kwanza kupata tunzo. Lakini mimi na imani kutokana tu na fans, lakini kuna watu wanafanya vitu vizuri kuliko hao hata walioenda.
Kwa hiyo hizi tuzo zimetolewa kihalali kabisa.
Lakini zimetoka kiasi. Mimi na imani zimetoka kiasi kwa sababu ni watu wamepiga kula.
Kuna sehemu
Mimi sina imani, sina uhakika kwamba kuna watu ambao wamefinya finya au wamefanya nini, sina uhakika huo. Siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho kaka.
hivi unaamini kwenye bifu kwamba wasanii wakiwa na bifu, kwamba msanii fulani na msanii fulani wakiwa na bifu ndo mziki unaenda sana, au wao ndo wanazidi kusikika sana?
Hiyo ipo, hiyo ipo na watu wanafanya sana. Watu wanafanya sana. Mimi kikubwa sipendi tu kuongea ongea nikawa shahidi. Lakini mara nyingi sana watu wanafanya sana hiyo kitu.
Kwa hiyo issue ipo.
Hiyo issue ipo kaka. Watu wanaweza kutengeneza vipi, hata wewe ndugu yangu unaweza nikawa msanii mwenzangu lakini tukaishi pamoja.
Na ndio maana Chino na Marioo
Huenda ikawa ni issue kwa sababu ni ili mradi kufanya mziki wao kuwa mkubwa na watu kuwafuatilia kwenye kisa chao. Wanatengeneza kwanza msanii. Msanii anafanya maisha ya mtu. Kwa hiyo msanii anaweza akakuitia. Kwa hiyo mimi naweza nikakuitia hapa vile vile. Umeshanielewa? Ndio maana ya usanii. Kwa hiyo wanapofanya vile pia. Inawezekana ikawa ni nani?
wanatuektia.
Marioo na Chino.
Marioo na Chino. Sasa hapo siwezi kujua.
Mbona watu wanawekeana masumu? Nyewe wasanii huenda mkawa mnaongea, watu wanawekeana masumu.
Tunaelewa lakini sawa, tunaelewa lakini sasa upande nilokuwepo mimi na upande nilokuwepo wao, mimi nipo kama shabiki tu. Kwa upande wako siwezi kujua sana vitu vya ndani, ila najua katika mazingira ya kisanii.
Wewe sasa tunakuweka upande gani, wa Chino au wa Marioo?
Yeah. Mimi bwana, kusema na ukweli kakaangu,
Kwa jinsi ambavyo unaona mlolongo huu, tunakuweka kwa Chino au kwa Marioo?
mimi kusema na ukweli sipo sehemu yoyote kaka. Huo ni ushahidi huo.
Sema
Ila wote mimi nawakubali. Sipo sehemu yoyote kwa sababu mimi wote wale nawakubali.
hivi kipi ambacho kinatakiwa kwenye mziki wa Singeli ili mziki uendelee kwenda mbele? Wasanii wa Singeli, wewe kama wasanii wa Bongo Flava, wao wanapiga show za bei, mziki wao unawalipa kama tunavyoona wasanii wa Bongo Flava ambavyo inawalipa.
Mimi na imani ni ubunifu tu kaka.
Ubunifu.
Ubunifu tu yani.
Ubunifu kwenye mziki wa Singeli kwa sasa hivi hakuna.
Ubunifu upo lakini ukizidi ubunifu, kwa sababu muziki wa Singeli sasa hivi ni mkubwa tofauti na mara ya kwanza, kutokana na watu wanafanya vitu vizuri na ndio maana wanaonekana. Kwa hiyo na imani tukizidi kufanya vitu vizuri zaidi na ubunifu ukizidi, basi muziki wetu unaweza kuwa mkubwa zaidi zaidi ya hapo alipofika.
Ndani ya mwaka 2024 tunaumaliza. Kwenye hii miezi iliyobaki unaahidi nini mashabiki zako, au kuna kipi ambacho unataka kuwatayarisha kwamba kinakuja?
Kwa sasa mimi na imani kutokana na mimi hapa jinsi mambo yangu nilivyoyapanga, kazi zipo nyingi sana. Mpaka nafikia muda sasa sijui hata naachia kazi hivi, unajua kaka.
Nyingi sana.
Yaani kazi zipo nyingi sana lakini siwezi kuwapa matarajio kwamba, lakini na imani kuna vitu vizuri kwa sababu kila kitu ninachokiachia kipo tofauti. Kwa kipindi hichi nimeamua kuachia nyimbo kwa mfululizo. Na imani kuna watu ambao wana comment katika akaunti yangu, ukiingia watu wana comment sana wanaachia nyimbo. Lakini mimi mwenyewe najua nini nafanya, ila na imani watakuja kuamini siku ambayo mimi kitu ambacho nilichokihitaji nimekipata, na watakuja kujua kwa nini mimi nilikuwa nafanya vile mpaka kufikia hapo nilipofikia. Sababu ninachokifanya nafanyaje? Nakijua, sishindi kukaa labda miezi miwili mitatu. Kwa hiyo mimi na imani ninachokifanya nakielewa ni kikubwa sana, na bado nazidi kutengeneza vitu vizuri.
Unaelewa?
Kwa hiyo vizuri.
Okay, swali la kizushi. Hapa tunamweka Nandy, hapa tunamweka Zuchu. Yupi ambaye unatamani kudate naye na kwa nini?
Kudadeki mimi nampenda Zuchu kuliko chochote. Ona Zuchu. We! Zuchu Zula. Nandy namkubali msanii, lakini mimi Zula nampenda.
Au kwa sababu kuna kauzibe kwa Nandy, kuna kauzibe fulani.
Dada Zula hakuna kauzibe chochote. Sio kama kutofauti na nani blaza nani, hapana. Yeye mi nani angekuwa anajua dada. Mimi nampenda sana. Kwanza mimi shabiki yake ni kindakindaki, ukimaanisha ni kindakindaki. Namshabikia sana Zuchu. Nampenda na ndio maana siachi kufuatilia. Kwa vile vitu
Unakuingia.
vinaniingia sana kwenye akili yangu, na ndio maana nimetoa hani, lakini nikaona bado. Na nilikuwa natamani hata nipate time nifanye naye kazi kwa siku. Namshukuru Mungu kwa sababu malengo yangu pia yatakuwa yametimia. Napokuambia Zuchu natamani naye kama nilivyokuambia wewe hivi. Na imani lakini siku itafika, lakini itafika kwa juhudi zangu.
Ndio kabisa.
Juhudi zangu zikizidi mimi nitakaa na nani yangu yani akili na sasa ni mawazo yangu yatatimia.
Zuchu mpaka kwa Zuchu mpaka sasa hivi baadhi ya Singeli, lakini mpaka sasa hivi hajaona kwamba kafanya na msanii yoyote wa Singeli. Unamshawishi vipi Zuchu mpaka aamini kwamba wewe ndo msanii pekee ambaye inabidi ufanye naye ngoma?
Yaani mimi bado nipo na Dazula leo mpaka kesho, kwa sababu pia namkubali na nitazidi kumshawishi kutokana na kazi, kwa sababu naweza nikatuma message asijibu.
Kwa DM zipo sana.
DM mimi na Dazula zipo, tulichati kidogo, lakini kafikia sasa tunajua tena alipo yeye na mimi ni vitu tofauti. Kwa na imani kwa kumfuatilia kwangu, ipo siku atanifikiria na atawaza tu kufanya kitu na mimi, na itakuwa siku yangu ambayo nimetimiza ndoto yangu kubwa.
Hivi unaamini kwamba ukiwa na mshangazi na maisha yako yataenda sawa kwa namna moja au nyingine?
Mimi naamini iko kitu kaka. Mshangazi.
Kwa mshangazi ukitokea unataka kukulea baridi.
Mshangazi ukitokea fresh, kwa sababu ni unajua bwana, maisha hapa bila kupambaniana bwana inakuwa sio kweli. Soma hasa katika maisha yetu sisi hapa.
Bwana Mungu atulia hapa wewe kila kitu.
Kama ile mchongo nini, mchongo mzima asubuhi amka nini?
Kaka hiyo wewe yaani sio kulelewa kifo, lakini kuna maisha fulani ya kupambaniana.
Baridi tu kulelewa.
Unajua sasa hivi mwanamke naye asijibweteke tu kwa huko.
Sasa si mshangazi unakuja
Mimi natamani mshangazi ni upate unilee. Unipe hela. Ile hizo mambo yangu yaende, kwa sababu kuna vitu vingine vinagoma. Mazingira unaweza kumpenda mtu na bado akakuzingua. Kwa bora mpate mtu mwenye hela tu. Mimi kusema na kweli natamani leo kesho nipate mtu mwenye pesa zake. Anipe mshangazi.
mshangazi, shangingi,
Nipe hela.
utoe mani.
Autoe maana niishi nazo.
Kwenye hela bwana.
Kwenye hela kaka. Kwenye hela hakuna hiyo kakangu.
Wao ndo wale watu ambao waamini kabisa generation ya kizazi hichi kipya cha 2000, yani wale watoto wa 2000.
Mimi siwaamini watoto 2000. Kwa watoto 2000 hawa wanazingua sana.
Kwani wamefanya nini watoto wa 2000?
Stress kaka. Stress.
Ushai kutokea mbanga yote ya mtoto wa 2000 ambao huwezi kuisahau? Kwamba ulidate naye hapo akakuletea labda mieusho, au kuna mieusho yote uliiona kwa mtoto wa 2000 ukaona siwezi kudate na mtoto kabisa 2000.
Kaka ipo. Sitaki kumtaja jina. Lakini ipo kakaangu. Niliumia na ndio maana nimejifunza sana.
Ilikuwaje?
Sababu maisha sasa hivi kukaa na mwanamke tu bila pesa atakuvumilia, lakini na imani ipo siku hatakuwa kama anapokuwa vile mara ya kwanza anakuhitaji. Kwa hiyo maisha sasa yamebadilika, yani utandawazi unabadilika. Kadri unavyozidi pesa mbele.
Upendo upo ila pesa mbele.
Chansoma. Kwa hiyo sasa na wewe ukishajielewa, ukishakuwa mtu ukishajielewa, basi haina shida. Mimi sasa hivi sidilidili na
Kwa kabisa hakuna mtu yani.
nani?
Hakuna mwenzako yoyote.
Mwenzangu yupo. Mimi siwezi kukosa mtu ambaye mtu asiwezi kukosa.
Sasa huo mshangazi ukitokea unataka uachane
Unauweka pembeni, unakula hela. Mafrus.
hela kwanza.
Hela kwanza kakaangu. Ukitokea mchangazo nao unakula hela. Hapo sasa maisha sasa yamebadilika, inawezekana ukawa na mpenzi wako na ukampanga na akaelewa. Sijui kwa upande wa watu wengine.
Kwamba bwana mimi namshangaza.
Lakini mimi naweza nikaishi na mpenzi wangu na nina imani ningepata mtu mimi nikampanga na akaelewa, kwa sababu na imani pia ananipenda. Yeah.
Sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho, wasiache kunisupport kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja na bado vipo, na vingine vipo kichwani, vingine vipo tu. Kwa hiyo muhimu support yao, kutia nguvu muziki wetu ili zidi kuwa mkubwa.
Tuendelee kwenda mbele. Okay, bwana mimi naitwa Kapaya na hapa tupo Mikumi, sehemu ambako tunafanyia party yetu ya Muntadee hapa na tumekuja kusherehekea kwa niaba yake. Sina kingine cha kusema cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu upate kila kitu.